Mheshimiwa uliyetangulia kutupanga umenishusha pressure kwamba tusitumie maneno makali, ila nilikuwa na maneno makali sana, ila naomba uniruhusu tu niseme neno moja. Hili jambo linafeli. Watu tunaishi na takataka majumbani mwetu. Naomba niwakumbushe wahusika kwamba takataka tangu mumeondoa maguba, jamani, humu mitaani ni ugomvi. Na naomba pili.
Nenda pointi ya pili sasa, sababu hiyo ni tatizo la takataka.
Asante, ngoja kwanza. Ngoja samahani kidogo. Nataka kuambia kwamba sasa hivi takataka katika jiji hili zinaelekezwa kwenye mfereji au mto huu na mto huu huku. Usiku ile jioni inaponyesha mvua, watu wanafungulia matakataka kwenye mifereji. Mliangalie hilo.
Hiyo ni shida. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo mlitazame kwa jicho la pembeni kuhusu taka. Taka imekuwa kero, pamoja na kwamba kuna wazabuni wanaozoa.
Mkurugenzi wa jiji, takataka, watu wanalala takataka kwenye nyumba zao na huko wanalipa na TARURA. Karibu Kaongoni hapo, mkurugenzi wa jiji. Anza mkurugenzi wa jiji.
Ni kweli kwamba kuna tatizo la takataka ambalo lipo katika jiji letu, na tatizo hili miaka mitatu iliyopita lilifikia hatua ya jiji lilikuwa la kwanza kwa uchafu katika majiji yote katika Tanzania. Na kimsingi maeneo mawili yanaweza kuwa yanasababisha jambo hili. Kwanza ni tabia ya sisi wenyewe wananchi wa kwetu hapa kuwa tunatupa takataka bila kuangalia sehemu maalum na kutupa muda wa usiku bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo wazoaji takataka wanashindwa kwenda na zile ratiba. Lakini pia ilikuwa ni udhaifu mkubwa katika wale wakandarasi waliopewa kazi ya kukusanya takataka kutokuwa na vifaa vya kutosha. Baada ya kuona hili, serikali ya mkoa na TAMISEMI walichukua hatua na kututaka tuwatafute njia mwafaka. Na katika jambo hili ilibidi tuwasiliane na mikoa ya wenzetu kama Arusha na Dodoma ili kujua wanatumia mbinu gani, na wao walituambia wana kampuni ambayo inaweza kufanya kazi hiyo la usafi. Kwa hivyo baada ya kuona hivyo, tukishirikiana na waheshimiwa madiwani na ofisi ya mkoa, kata sita zimeingia kandarasi na kampuni ya Suma JKT ambayo imeanza wiki 3 zilizopita, na sasa hivi wako wanaendelea kuleta vifaa ili kuimarisha
Kata zipi hizo? Tutajie hizo kata.
kata kubwa hizi hapa mjini, moja hapo na hii hapa tuliokuwepo. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, sasa hawa wameanza kuleta vifaa tayari, zimeshaingia gari zao 3 mpaka sasa hivi, na tunategemea gari 2 zitaingia ndani ya wiki moja ili watimize jumla magari 7 ya kuweza kufanya kazi ya kukusanya takataka, na tunaamini ndani ya mwezi mmoja watakuwa wamekamilika kuleta vifaa vyao vyote na kufanya hili jambo liweze kuwa historia katika kata hizi. Ufanisi wao ukiwa mzuri zaidi, tutaongeza kata zingine ili tuweze kuweka jiji lote katika hali ya usafi. Lakini pia bado tunajitahidi kuimarisha zile kandarasi za watu binafsi za wazao hapa ili ziweze kuimarika na kuweza kuwa na zenyewe zenye uwezo wa kufanya kazi bila kuleta watu kutoka nje.
Kuzoa takataka ili jiji lote liwe safi hapa. Mmeshafanya tathmini nyinyi kujua labda inahitajika magari mangapi kwa ajili ya kuzoa takataka?
Na katika kila kata huwa zinapishana kiasi cha idadi ya magari, lakini walau katika zile kata kubwa tulikuwa tumeestimate kati ya magari 3 mpaka 4, na kata ndogo ndogo yalikuwa ni magari 2.
Mkurugenzi, unajua mimi nasikia maelezo alafu najisikia vibaya sababu you are still young, yani wewe ni kijana na una future huko mbele.
Ndio. Ndio.
Maelezo hayo, wewe jiji la kwako kweli wewe unashindwa kununua magari 10 ya kuzoa takataka hapa afu kwa wakodisha hao kandarasi? Inashindikana.
Mheshimiwa, inawezekana, lakini kama
Tatizo ni nini sasa? Narudia, wewe ni kijana, umeletwa hapa kwa makusudi kwenye jiji na unaona hii cabinet yote iliyoko mbele ya chama ni vijana watupu. Naomba ukimbie speed mzee.
nimekuelewa kiongozi.
Tunatoa siku 14 kama madiwani walivyoagiza, takataka zisiwekwe hapa mjini na magari yote yakamilike, yaje, na mimi nitapita mwenyewe mtaani na timu yangu kuona hilo. Baada ya siku 14 takataka bado zipo au hazipo. Lakini ingizeni huo utaratibu, muwe na magari ya kwenu, si ni biashara. Mkandarasi anakuja, mnamuelekeza sehemu ya kuzoa takataka, lakini magari ya kwetu haya hapo. Tatizo liko wapi?
Tumelipokea mkuu.
Nakushukuru.